Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, chuma kimelia sasa kutoka upande wa Afrika ya Kati, huko ni maeneo ya Jangwani ambako wanapatikana JS Kabylie. Kumbuke kwamba JS Kabylie nao ni watoto wa Jangwani, ina maana Algeria ni maeneo ya Jangwani, lakini pia Young Africans ni Jangwani. Sasa ujumbe kutoka huko JS Kabylie wakiwatumia Young Africans unatisha kidogo, lakini hii inaitwa ni vita vita vita. This is just a war kwenye mpira wa miguu, kwa maana ya kila mmoja anafunga hesabu zake kuhakikisha kwa anamaliza vizuri. Kumbuka kwamba kuna tofauti kubwa sana ya kuondolewa kwenye michuano ukiwa na alama ndogo na kuondolewa kwenye michuano ukiwa na alama kubwa. Ukiwa na alama ndogo, maana yake viwango vinashuka zaidi. Ukiwa na alama kubwa, viwango vinapanda kidogo. Sasa hapa JS Kabylie wao wana alama tatu tu, mbili tu ndizo wana alama tatu ndizo wanazo pale. Wakipata tatu wanakuwa na sita, means kwamba even Young Africans atakuwa chini yao, ndo atakuwa wa mwisho kwenye kundi. Ina maana wa kwanza atakuwa ni either Al Ahly au AS FAR, afu wa pili anaweza akawa wa pili anaweza akawa Al Ahly au AS FAR, wa tatu akawa ni JS, afu wa nne akawa Young Africans. Sasa ujumbe ni kwamba Young Africans naye pia anatafuta alama tatu. Tatu ambazo Yanga anazitafuta sio za kutoka nafasi ya tatu. Tatu anazozitafuta Young Africans ni za kutaka kufuzu kwenda robo finali, ili hali Young Africans anamwombea Al Ahly aweze kushinda mechi ya nyumbani dhidi ya AS FAR Rabat. Hapo sasa baada ya Young Africans kwamba Al Ahly kushinda pointi tatu dhidi ya AS FAR Rabat, Young Africans ashinde goli 3 kwa JS Kabylie. Sasa hapo ndipo mziki upo. JS Kabylie wao wanahitaji kushinda ili wasiondoke kinyonge. Wakishinda wanakuwa nafasi ya tatu kwenye kundi. That means kwamba kwenye msimamo wa ligi au kundi wao wataweza viwango vitaongezeka kwenye ubora wa lenki za CAF. Sasa ndicho ambacho wanawatazamisha Young Africans kwamba mkija bila gadi tutawagawa jumla ya wastani kwa idadi. Ni kweli JS Kabylie hajashinda mechi hata moja katika hatua ya makundi. Young Africans ameshinda mechi moja, amedraw mechi mbili, amepoteza mechi mbili. Umeona uwiano wa kufungwa ni mechi mbili, uwiano wa kushinda ni mechi moja na kusale mechi mbili. Lakini AS FAR hajashinda mechi hata moja. Lakini hesabu za AS FAR Rabat akiwa anamwazia Young Africans, huku Yanga ana hasira vibaya mno kuweza kumaliza kabisa JS Kabylie na kuipata alama tatu, na ndicho ambacho wapo nacho, na ndio mahesabu yao ambao wapo nayo kuhakikisha kwamba msimu huu hawapotezi chochote zaidi ya kuhitaji goli tatu. Sasa je, Young Africans anaweza akapata goli tatu mbele ya AS FAR JS Kabylie? Tusubiri tuone.